Kikao cha kuandaa mpango mkakati wa maendeleo ya mkoa wa Mtwara kimefanyika hivi leo. Wakuu wa taasisi mbalimbali wameweza kuhudhuria na kuchangia maoni yao kuhusiana na mpango mkakati huu ili kuuwezesha mkoa wa Mtwara kuwa kitovu cha uchumi kwa kanda nzima ya kusini. Akizungumza wakati wa mkutano huu, meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO Bwana Twaha Swedii ameeleza kuhusiana na nafasi ya SIDO katika kufanikisha mipango mkakati ya maendeleo mkoani Mtwara.
Na katika mpango kazi huu tumejiwekea malengo au lengo letu kuu ni kuufungua mkoa wa Mtwara kuwa kitovu cha uchumi kwa ukanda huu wa kusini. SIDO tuna nafasi kubwa sana katika kufungua mkoa wa Mtwara kuwa kitovu cha uchumi. Kama tunavyojua, hauwezi ukafungua mkoa kiuchumi kama hauna wajasiriamali. Kwa hiyo kazi yetu SIDO ni kuwawezesha wajasiriamali katika sekta ya teknolojia, katika sekta ya mafunzo ya ujasiriamali, lakini kuwawezesha majengo ya viwanda ili mkoa wetu uweze kufunguka.
Uwasilishaji wa mpango mkakati huu ulikuwa ukifanyika kwa lugha ya Kiingereza. Meneja wa bima ya afya mkoani Mtwara Dr. Adolf Kahamba ameshauri uwasilishaji ufanyike kwa lugha ya Kiswahili ili Watanzania wengi zaidi waweze kufahamu kuhusiana na mpango huu.
Kuna dhambi gani au kuna tatizo gani kama hii mipango mikakati yetu ingeandaliwa kwa Kiswahili ili kwa Watanzania walio wengi, hata wale ambao sio sehemu ya secretariat, wakisoma waweze kuelewa vizuri. Haijalishi kwamba kuna wadau wengine ambao labda wajui Kiswahili. Inawezekana ikaandaliwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, inayowasilishwa kwa Watanzania walio wengi kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza kwa wale wadau wengine wakaweza kupewa ile iliyoandaliwa kwa Kiingereza.
Kutokea hapa katika ukumbi wa Boma mkoani Mtwara, Abdullah Abeid, Daily News Digital.